Kuletea taarifa hizi moja kwa moja kupitia lugha ishara. Anafahamika kama Velma Koth, langu jina ni Faith Anyula. Karibu kwenye taarifa zetu. Kufuatia mwaliko wa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, Rais Uhuru Kenyatta amezuru Chato, mji mdogo nchini Tanzania kaskazini, ambapo alitumia fursa hiyo ya kuhamasisha Watanzania na kuwahimiza kuwekeza na kufanya biashara na Kenya, kwani hiyo ni mojawapo ya njia ya kuimarisha umoja. Rais Kenyatta yuko Tanzania katika ziara ya kibinafsi ya siku mbili.
Rais Uhuru Kenyatta ametua nchini Tanzania kufuatia mwaliko wa Rais John Pombe Magufuli kwa ziara ya kibinafsi katika makao yake Rais Magufuli huko Milimani, kaskazini mwa Tanzania. Ziara ya Rais Kenyatta ni ya siku mbili. Katika ziara yake, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa nchi za Afrika Mashariki ziko tayari kufungua mipaka yake ili kuendeleza biashara na kukuza uchumi wa nchi hizi.
Sisi tunataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika.
Hapo Jumanne, Rais Kenyatta alifikisha ujumbe maalum kwa Rais Magufuli kumhakikishia kuwa Kenya itazidi kutunza haki za wanabiashara kutoka nchini humo. Kwa matamshi yanayokisiwa kumkashifu mbunge wa Starehe Charles Njagua, Rais Kenyatta amesisitiza kuwa wanasiasa hawafai kutoa matamshi ya uchochezi.
Nchi zetu mbili zimeweza kunufaika kiuchumi. Mathalani, biashara kati ya Tanzania na Kenya mwaka jana, yani mwaka 2018, ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.045.
Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Nchi zetu zitakukuzwa na mafikira mema.
Hivi majuzi mbunge wa Starehe Charles Njagua alisema kuwa wanabiashara wageni walio nchini Kenya wanafaa kuondoka kwani wanachukua kazi za Wakenya, matamshi ambayo yalimfikisha kotini nayo kuuguza zaidi uhusiano wa Kenya na Tanzania. Njagua aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 hapo Alhamisi akisubiri kesi yake kusikizwa hapo Septemba tarehe 4 mwaka 2019. Christine Kamau, KUTV.